JKU wakiwa bora kabisa kwenye mashindano haya, lakini Gor Mahia wao ambao walitolewa na Azam FC katika mchezo wa nusu finali bado wanaonekana wana kitu wanakihitaji katika nafasi hii ya tatu.
Wakiingiza bendera zile za CAF vile vile kuhakikisha tu kusisitiza mchezo wa fair play uwanjani. Wanaingia ndani ya uwanja wakiongozwa na kamisa wa mchezo wa leo Majok Makuri kutoka Sudani ya Kusini, kufuata zile taratibu protoko kwamba mambo yatakwenda uzuri mwanzo mwisho, ikisimamiwa na bwana Majok Makuri. Mabadiliko mengi yakionekana kwenye kikosi cha Gor Mahia, lakini bado Dar es Salaam sehemu nyingine unakuta jua, sehemu nyingine mvua, basi shughuli inakuwa hivyo.
Naam, na ukisema kwetu mvua inanyesha inabidi uulize kwingine kukoje, kwa sababu naweza kutoka kwako mvua inanyesha alafu ukafika eneo lingine ukakuta hakuna kajua jua kidogo. Kwa hiyo
Michuano hii ambayo ilianza mapema tu Juni 29 ilishirikisha timu 12 katika makundi matatu. Hiki ni kikosi cha Gor Mahia ambacho kina mabadiliko kuanzia golikipa, ni karibu wachezaji watatu tu hivi ndio huwa wanaanza.
naam, na ni mabadiliko ambayo mwalimu pia Dylan Kerr ameweza kuyafanya, kwa sababu ukiangalia wengi wanaocheza katika mchezo wa leo walioanza, unaona kabisa kwamba nahodha Shakava Haroni hayupo, lakini Oluoch Boniface goalkeeper naye pia yuko bench, Bernard Ondieki yuko bench, Afle Mieno ambaye amefanya vizuri sana katika eneo la midfield naye pia amekuwa yuko nje, bila kusahau mshambuliaji Jacques Tuyisenge naye pia anaonekana kuanza nje. Na mwalimu wakati anazungumza,
JKU na wenyewe kikosi chao hiki hapa, anakosekana tu pale Nassor Matar Juma, lakini wengine wengi ni wale wale ambao wanaanza, nafasi yake ikichukuliwa na Amri Ali, lakini wengine wote ni wale wale wa kikosi kile kile cha JKU.
naam, na wanaonekana wanahitaji nafasi ya tatu, ndio maana pia kikosi hiki ndicho kimefanya vizuri sana mpaka kufikia hapa. Mwalimu ameendelea kukiamini. Nasor Juma Matar yeye aliumia kione mchezo dhidi ya Simba, kwa hiyo ameonekana leo hayupo
Wakati kundi B kulikuwa na Leo ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Lydia Ludic ya Burundi na Ports ya Djibouti. Wakati kundi C ilikuwa ni Singida ya Tanzania, Simba ya Tanzania, APR ya Rwanda na Dakadaha ya Somalia, timu ambayo haikushinda mchezo hata mmoja na walifunga goli moja tu katika michezo mitatu, wakafurumushwa kwenye michuano hii.
mchezo.
Kwambia tu Azam FC ndio wamefunga magoli mengi zaidi, magoli 11 akifuatiwa na Simba wenye 9 na Gor Mahia wenye 8. Sasa tunakwenda moja kwa moja uwanjani ambapo hapa ni tunaangalia wote kwa pamoja, mimi na wewe popote ulipo, Gor Mahia na JKU, kujua nani ambaye atamaliza kwenye nafasi ya tatu na kupata zawadi yake ya dola 10,000 kutoka kwa mdhamini Kevin Omondi. Michezo 1-2 maridadi sana ile. Ataiwai ndiyo kaiwai ndani ya 18 jaza kule, lakini anakaa uzuri, anazuia Ishaidari Dau captain
Kama angeweza kupiga mapema ule mpira, kwa maana ya kutoa pasi mapema,
Kevin Omondi. Jaza ndani huko, kautuliza ndani ule Francis, naondoshwa Francis Mustafa ule nakata stima pale kuhakikisha kwamba umeme upiti. Najazwa ndani ndefu huku, gonga kichwa kile Guikani, lakini anakaa uzuri golikipa Mohamed Ibrahman. Alijaribu Ephraim Guikani,
na alijaribu, lakini jaribio halikuwa zuri pengine kwa upande wa Gor Mahia, na wanaonekana kupita sana. Gor Mahia wanaonekana sana kupita kwa Peter Edward Mayunga, ndio sehemu ambayo wanaonekana wanapita sana wanapokwenda kushambulia.
penyezo nzuri ile kwa Ephraim, gonga kisigino matata kile, meingizwa ndani, nafasi ile kwa Omondi, jaza ndani ile, namna gani anacheza pale Francis Mustafa. Kevin Omondi, Samuel Onyango, Philemon Otieno, rejeshewa tena Otieno, makujaza ndani huku kutafuta kina Guikani, nafasi ile kaa uzuri, anakamata goalkeeper Mohamed Abdurrahman.
Naam, ni jaribio zuri ambalo mchezaji wa Gor Mahia ameweza kulifanya. Angalia jinsi ambavyo defense imekuwa kama vile inakaba kwa macho. Alikuwa na uwezo hata pia pengine angeamua kusogea zaidi, na ingekuwa pengine madhara zaidi kwa upande wa JKU.
Kusogea mbele zaidi Francis Mustafa, Ndosha Mumanyi, Gwikani cheza uzuri 1-2 ile nafasi ile, namna gani shuti lake linakwenda nje. Lawrence Juma pata nafasi nzuri
Naam, na wanachokifanya JKU kwa maana ya kukabia macho, ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza, mara nyingi sana wamekuwa wakiwapa nafasi Gor Mahia kuweza kujaribu.
kwa mzito sana kutoa. Kevin Omondi cheza 1-2 kule pembeni, karejeshewa Otieno Philemon, jaza ndani kule, goal kick.
Takiwa kuwapa wenzie ule mpira kwa sababu eneo ambalo alikuwa amekaa yeye ilikuwa ni sema ile engo ilikuwa si rahisi sana. Angeweza kuwapa wenzie kwa sababu tayari walikuwepo, angeweza kupiga pasi kwa wenzie au pengine angeweza kusogea zaidi, kutoka zaidi nje kwa maana ya kutengeneza mazingira mazuri, lakini akaamua kupiga pale aliko.
Guikan napenyeza huko kwa Francis Mustafa. Francis anaipiga uta nzuri ndani ile kwa kiasi cha kumalizia tu ile Boniface Omondi.
Naam, na ni makosa yale yale ya Gor Mahia ya JKU yanaendelea. Angalia ile pasi ambayo ilipigwa. Kama sio tu makosa, pengine umakini kwa ule alikuwa anaweka mguu anaweza kufunga, lakini bado JKU wameonekana kufanya makosa mengi sana ambao mpaka sasa hivi hayajatumiwa na Gor Mahia kuweza kuwaadhibu.
Amur Suleiman Mohamed kwa Abrahmani Musa, shuti limekuwa kubwa sana lile.
Angeweza kutoa pasi kwa wenzake na kuweza kuendelea kutengeneza mazingira ya wao kuweza kufunga, lakini kana maamuzi naye pia amekuwa si sahihi.
Ana goli moja kijana.
Pia kuwa na nidhamu kubwa
Penyeza maridadi sasa, ile atafanya nini Francis? Francis anaweka kimiani. Francis Mustafa anaiandikia goli 1-0. Gor Mahia wanaongoza.
inaweza kuwatofautisha kati ya Gor Mahia na JKU, na ilikuwa kama pasi fulani ambayo ilikuwa, angalia jinsi ambavyo waliweza kupata nafasi, mabeki wa nne na wachezaji watatu wa Gor Mahia, lakini walishindwa kuweza kuokoa ule mpira. Hii ni changamoto ambayo tangu mwanzo, kwa maana kipindi cha kwanza walikuwa nayo JKU, isipokuwa utulivu wa Gor Mahia ulionekana si mzuri sana, lakini naona makosa pia yameweza kurekebishwa na Gor Mahia na kuweza kutumia nafasi moja kati ya nafasi nyingi ambazo wamepata katika mchezo huu.
Watu pembeni kaenda kucheza dance kidogo.
Na ni goli lake la pili katika michuano hii. Amepewa nafasi kuchukua nafasi ya
Muzika harusu apige. Swedi Juma, goal kick.
sahihi, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo alipiga ilikuwa ni lengo ambalo pengine alikuwa na lengo zuri, lakini kipimo cha ule mpira ndio ilionekana kama vile
Shambulizi lingine tena 1-2 maridadi ile, wako wawili. Kamata uzuri golikipa. Watu wawili wamekosa utulivu tu wa kuweza kupiga kwenye nyavu.
Na ukiangalia pia timing ya golikipa kutoka golini ilikuwa ni nzuri. Akaenda sema alienda kulipunguza goli, na pengine angeweza kupiga kushoto kwake, angeweza kupata kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kumdanganya golikipa kuliko kile ambacho aliweza kukifanya.
Kwa Innocent Wafula. Innocent Wafula anaingia nao. Ino Wafula jaza ndani maridadi ile. Gwikani kishuti mtoto.
Moja kati ya nafasi nzuri ambayo Gor Mahia wameweza kuipata. Angalia umakini tu unakosekana, kwa sababu alipewa pasi, angeweza pia kumpasia yule ambaye alikuwa upande wa kushoto kwake, pengine angepata nafasi nzuri zaidi ya kupiga, lakini akalazimisha apige yeye mwenyewe, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Na unaweza kuona Gor Mahia
Na wao wanaendelea. Najazwa ndani kule kwa Gwikani, Ephraim Gwikani. Naweza kusema leo ana bahati.
Naam, na inabidi ajiulize mara mbili mbili, kwa nini ni yeye tu? Kwa sababu nafasi angalia aliyopewa, alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya maamuzi, na kama alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa hana nafasi, angeweza pia kugeuka. Wameonekana wana makosa mengi sana, kitu ambacho si sahihi hasa kwa mchezo kama huu.
Goalkeeper amembabatiza mchezaji. Ana uokoa. Na ambaye umesukuma goalkeeper. Ilikuwa hatari kwake Mohamed Abdurrahman, lakini akapambana kusahihisha makosa yake.
Alionekana kupiga na kumbabatiza yule mchezaji.
Makosa kama haya huwa yanajitokeza,
Alichofanya tu kwa sababu anaruhusiwa kutumia mikono,
na hicho ndicho kilichomsaidia,
kana mrejesha ile, mrejeshewa tena Abdurrahman Musa ametengewa kule Swedi, kaurejesha na yeye Fei kunjuka msuli ile
na ilikuwa ni maamuzi sahihi, isipokuwa malengo ndio yamekuwa hayajaweza kutimia, lakini ilikuwa ni maamuzi sahihi kwa sababu ukiangalia pia inaonekana JKU kwa maana ya Gor Mahia wanaonekana golini wanajaa sana na kuwapa wakati mgumu sana JKU kuweza kupenya.
mashaka golini. Paul anapigwa na Boniface Omondi. Boniface Omondi jaza ndani kule, analalamika kwamba hajasukuma Charles Momanyi. Jaza ndani huku, merejesha ndani tena ile na Vuai anaondosha. Harun Shakava amerudi kucheza eneo la kati. Jackie Tuyisenge. Haya, huyu akuachu kimpa nafasi. Tuyisenge penyeza maridadi sana, amepanda Onyango. Goli la pili. Goli la pili anaweka kimiani kijana Samuel Onyango. Mwishoni kabisa usiku, JKU akiwa anatafuta goli la kusawazisha, Samuel Onyango anaweka goli la pili.
Naam, wafunga goli la pili. Hata ukiangalia pia Jackie Tuyisenge amefanya jambo la maana, kwa maana kitu cha msingi zaidi, kwa sababu alikuwa hana tena nafasi ya yeye kuweza kupiga golini, akaweza kumpasia mwenzie ambaye ameweza kwenda kufunga ile nafasi. Ni moja kati ya makosa mengi sana ambayo yamefanywa defense ya JKU katika mchezo huu, isipokuwa pengine umakini wa Gor Mahia ndo umesababisha pia wao kupata goli mbili. Kama wangekuwa makini zaidi, wangeweza kupata goli zaidi ya mbili kwa kile ambacho kimeonyeshwa leo na defense ya JKU.
Bernard Ondiek. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika na Gor Mahia ndo washindi watatu wa kombe la Kagame kwa mwaka 2018.
Naam, goli ni 2 kwa Gor Mahia, JKU 0, lakini mashuti yaliyolenga goli ni 5 kwa Gor Mahia, JKU 0 pia. Lakini kona ni 5 kwa Gor Mahia, 0 kwa JKU. Kuotea ni mara 4 kwa Gor Mahia na mara 3 kwa JKU. Lakini kadi za njano ni 1 kwa Gor Mahia, 2 kwa JKU, lakini umiliki wa mpira ni 65% kwa Gor Mahia na 35% kwa JKU.
Dakika 90 zimemalizika hapa za mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu katika michuano hii ya Kagame CECAFA Cup mwaka 2018, na tumeweza kushuhudia timu ya Gor Mahia ikifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0, bao ambazo zinaifanya kuwa washindi watatu wa michuano hii baada ya kumaliza dhidi ya kuifunga timu ya JKU. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini nikianza na nahodha wa timu ya JKU, atueleze tu kwa uchache kile alichokiona katika dakika 90 za mchezo huu jinsi zilivyokuwa. Karibu, matokeo ya mchezo mmeyapokeaje hasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia matokeo haya yaliyotokea. Pia nawapongeza Gor Mahia kwa ushindi walioondoka nao. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini kwa upande wetu haukuwa mzuri kwa sababu hatukucheza vizuri leo. Sote hatukucheza vizuri. Ndio maana tukafungwa. Wenzetu wametumia nafasi, wametufunga. Sasa tumepata nafasi chache, tumepoteza. Lakini kiukweli kwamba leo hatukuwa vizuri.
Shida ilikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo? Kwa sababu wengi hatujazoea mchezo huu tangu mmeanza mashindano haya. Ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inacheza mpira mzuri, pasi nyingi na mkitengeneza nafasi za kutosha mpaka mmeweza kufika hatua hii. Leo ugumu ulikuwa wapi hasa?
Narudia kusema tu kwamba leo sio siku nzuri kwetu sisi. Ndio maana matokeo yakawa hivi. Na ndio maana hata wachezaji unaona tunashindwa kukimbia kwenye space. Hatujui nini kimetokea, lakini leo sio siku nzuri kwetu sisi.
Basi nikushukuru, naomba nikupatie hii t-shirt ya radio mpya hii hapa kutoka Azam, inaitwa UFM 107.3. Pengine inaweza kukufanya siku yako ikawa nzuri baada ya kupoteza mchezo huu wa leo ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa upande wako.
Asante sana, nashukuru sana. Ubarikiwe bwana.
Shukrani.
Asante sana.
Huyo ni nahodha wa timu ya JKU, lakini upande wangu wa pili naye Harun Shakava kwa upande wa timu ya Gor Mahia ameingia kipindi cha pili, dakika chache tu wameweza kuisaidia timu yake kupata bao la pili na kuwa washindi katika mchezo huu wa leo. Harun, matokeo umeyapokeaje hasa katika mchezo huu wa leo?
Nashukuru wachezaji wote wenye wamecheza kwa leo, kwa kuwa first team yetu wote tumekaribu wote tumepumzishwa, lakini timu hiyo ya pili at least imefunga bao moja, alafu tumekuja kuwasaidia kidogo, lakini nashukuru kwa ushindi.
Kwa nini hii leo mlitanguliza wale ambao walikuwa wanakaa benchi katika mechi zilizopita? Hii leo nyinyi ambao mlikuwa mnaanza first team mmekaa benchi na mmekuja kuingia baadaye kuisaidia timu kupata goli la pili na kuwa washindi katika mchezo huu wa leo.
Naweza sema tuko na game mingi kwa kuwa Wednesday next week tuko na Yanga katika Confederation Cup, wanakuja Nairobi. So coach alionelea at least wa first players wajaribu kupumzika ndio at least tujaribu kupata nguvu kwa mechi ya Yanga.
Shukran, najua ushindi ni raha. Naomba nikukabidhi na hii t-shirt ya radio mpya kabisa ambayo imezinduliwa hii hapa UFM, ambayo itakusaidia, itaongeza raha kwenye ushindi wako.
Sawa, shukran sana.
Shukran sana.
Sawa, shukran.